Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله بابنا، بسم الله كتابنا، بسم الله شفاء، بسم الله يا أرحم الراحمين، بسم الله يا ناس يا ذا القوة المتين، بسم الله يا فارج الهم ويا كاشف الهم، فرجنا يا الله، يا كريم العفو يا منزل الشفاء، هو الله في الأرض والله في السماء. يا الله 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 ارحمنا، يا الله انصرنا، الله يا الله. Tena tena Allah Allah ya irhamna, Allah ya Allah irhamna, ya Allah. اللهم يا ذا القوة المتين يا الله، اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الهم فرجنا يا الله. هو الله في الأرض والله في السماء، هو الله في الأرض والله في السماء، والله كريم سميع ستار يا الله. اللهم اسمعنا الناس يا رب العالمين، رب موسى ورب هارون. اللهم هذه شفاء كذن حاجاتنا يا فارج الهم ويا كاشف الهم، فرجنا الناس يا الله، فرجنا الناس يا رب العالمين. يا الله يا ملك يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا ملك يا الله يا سميع يا الله. ندعوك كما أمرتنا، ندعوك ببركة اسم الله الأعظم يا الله، بأسمائك الحسنى يا الله، سلمنا من البلاء يا الله. اللهم كريم يا الله، اللهم مجيب يا الله، حاجتنا إليك يا الله، حاجتنا إليك يا الله، يا الله يا الله يا رحيم يا الله، يا مليك يا الله، يا ديان يا الله، يا قرآن يا الله، يا سميع يا الله، يا لطيف يا الله، يا سميع يا الله، يا الله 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 ارحمنا، يا الله اسمعنا، الله يا الله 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 يا الله يا الله الله يا الله يا الله الله يا الله اسمعنا، يا الله انصرنا، الله يا الله ارحمنا، يا الله انصرنا، الله الله يا الله انفعنا، يا الله. اللهم رب الناس ملك الناس يذهب الباس وانت الشافي، La shifa illa shifauka, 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 la shifa illa shifauka. Ya farij alhammi wa ya kashif alhammi, farjina ya Allah, farjina ya Allah. Ya nur tanawarta binuri kanawirna Allah, ya nur Allah, ya nur tanawarta binuri kanawirna Allah, Allah, Allah. Ya rafi'u daraja, irfa'una daraja Allah, ya nur Allah binuri Allah, nuri fil baiti, nuri fi tijara Allah, ya oh ya nuru ala nuri, nuri majumbani mwetu Allah, Allah ya rafi'u daraja, irfa'una daraja Allah, Allah ya nuru tanawarta binuri kanawirna Allah. Mwambie Allah maneno haya. Allah, ya nuru tanawarta binuri kanawirna Allah, ya nur Allah, Allah, ya nuru tanawarta binuri kanawirna Allah, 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 nad'uka kama amartana Allah, huwa kama amar Allah, Allah, nad'uka kama amartana Allah, Allah, kama amar Allah. Usiwe baridi tu akausemeza uwe salama. Vipi Allah alimtoa Nabii Yunus katika tumbo la samaki? Huyo Allah ndiye alimnusuru Nabii Yusuf katika kisima. Bi Rabbi, hali yangu maisha yangu yatizama, nihurumie ya Allah, nimekuwa mwenye kudhalilika, kizazi sina. Leo ni dua, siku ya Jumatano, dua ya kufungua vifungo, nyota, riziki. Sema naye Allah subhanahu wa ta'ala, na usikalie jambo moja wa unakaa unasemeza jambo moja. Ikiwa tunaendelea na dua bado uko katika jambo moja, utakuwa ni mtihani tena mkubwa sana. Sema naye Allah subhanahu wa ta'ala. Uko na watoto pia watilie nia, ndoa yako itilie nia. Ya Rabbi, mbona mume wangu awali alikuwa hivi, tulikuwa na masikizano mazuri. Leo ni siku ya kusafisha nyota, tumeinamia majani ambayo nimeyaweka dua maalum, nimeweka kombe maalum katika ile nyungu. Subhanallah, kuna maneno nimeyasemeza ndani ya nyungu ile. Mwambie Rabbi, tizama hali yangu. Please God, just look at me, my life. Mwambie Allah kutizame. Ilahi ndiye anajua hali zetu, Ilahi ndiye anajua maisha yetu, Ilahi ndiye anajua riziki zetu, Ilahi ndiye anajua, ya'lamu sirri. Lakini huu ndio mwezi sahihi kabisa.
Mwezi mtukufu wa Shaabani, anasema bwana mkubwa, anasema Shaabani shaari, Shaabani ni mwezi wangu mimi, wa Ramadhani shaarullah. Ndio maana Allah akasema Ramadhani ni mwezi wake, akasema funga ni yangu na mimi ndiyo mlipaji wa kumlipa anayefunga. Umepata fursa ya kuja kusema na Allah, lakini bado akili zako, mawazo yako hayapo hapa katika dua ya subhanallah. Hebu msemeze Allah, bi Rabbi, nimeteseka, ni mwaka wangapi nateseka, sina niliyomdhulumu, sijawahi kula cha mtu, sijawahi kumtusi mtu, sikuwahi kumtukana mtu, mbona maisha yangu ya Rabbi yamekuwa ya shida? Hebu muombe Mwenyezi Mungu, msemee Mwenyezi Mungu. Wanaotizama nanyi mwambieni Allah, mnaonisikiza nanyi tieni nia, msemezeni Allah, bi Rabbi, ya maisha yangu yamekuwa ni kama haya. Allahu ma'ana tasmauna wa taran. Tunataka tuende katika tamatu dua ili tuweze kurejea majumbani kwetu. Mbio Mwenyezi Mungu, ikiwa nimefungwa baharini nikafunguliwe, ikiwa nimefungwa na wachawi wanifungue. Hujainamia, nenda pale. Allahu Akbar. Nenda pale dada yangu, na wewe utavua na miwani yako, nenda pale uinamie. Hao wengine wasimame kidogo, wengine watoke wapungue ili waingie vizuri. Msimame hapa hapo, msitoke, simameni pembeni ili wakimalizika wakae. Na dada yangu katoka mbali kabisa huko, katoka ardhi ya Omani kaja kwa ajili ya dua. Allahu Akbar. Kafunga safari kutoka ardhi ya Maskati, mwenyeji wa Burundi huyo, katoka huko kafika hapa na yeye. Bibi Darweshi anakuja sana katika dua. Sema naye Allah subhanahu wa ta'ala, bi Rabbi, niko na mazito, niko na changamoto zangu. Mwanangu alikuwa anapenda skuli, kabadilika ghafla. Mwanao kabadilishwa na wachawi ati. Kila ukimpata mtu akukoa hakuoi, unateseka sana. Mwambie Allah, ndio muda sahihi kabisa. Saa 5 kamili ilibidi tuondoke. Kina Bibi Darweshi sasa hivi ndio mnakuja, sijajua ni nyungu ya saa ngapi. Asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie upate ndoa kabla ya Ramadhani. Ungechelewa kidogo ungekuta basi wassalam.
Na kweli, lakini Mungu we mkubwa si Athumani.
Inshallah tuinue vichwa vyetu. Kila mmoja ashikiwe maji yafungue akamate mkononi hivi kwa mkono wa kulia, ili tuyanuizie hayo maji, yafungue maji hayo ya fathul jasad. Fungua chupa ya maji alafu ishike mkononi.
Ambao hawajaingia kabisa, hii ya mwisho.
Ambao hawajaingia kabisa, wengine wanarejea wanafanya maskhara ati.
Hii ndio ya mwisho.
Kila mmoja akamate maji mkononi. Muhammad Rasulullah. Vizuri sana. Chukua maji huku, tunasubiri wenzetu ili tutie nia sote kwa pamoja. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu biha, bi husnul khatima sote. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu biha, bi husnul khatima. Allah, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu biha, bi husnul ya Allahu biha, sema ya Allahu biha, oh ya Allahu biha, bi husnul ya Allahu biha, ya Allahu biha, Allahu biha, Allahu biha, Allahu biha, bi husnul bado.
Maneno mazito sana. Sema la ilaha illa Allah. Haya ni maneno mazito, lakini wengine hawahitaji kuhifadhi, wanataka wahifadhi miziki, matikiti matikiti, inna lillahi. Lakini kusema wahifadhi adhkari kama hizi, waona ni mtihani. Maneno haya wazee wetu walikuwa wakikaa, walipata salama kwa kumdhukuru la ilaha illa Allah, kwa kumdhukuru la ilaha illa Allah. Ala bidhikrillah tatma'innal qulub, ile atumanin, as-sakina, utulivu, utulivu wa moyo. Wengine wanataka wenye pombe. Msanii mmoja anasema bora ninye pombe nipunguze mawazo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kumbe sisi Waislamu mawazo yanaondoka, stress zinaondoka kwa kumtaja la ilaha
illa Allah.
Wazee wetu walipata salama wallahi kwa maneno kama haya ya kumtaja la ilaha
illa Allah.
Hebu sikiliza, kama una moyo, ujue moyo unasikiza na masikio na yenyewe yanasikiliza. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hata kama uelewe. Ndio maana Magufuli katika utawala wake alipoalikwa taifa katika mashindano ya Qur'ani alisema Qur'ani imesomwa, sijui lakini nimeipenda. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tizama maneno haya. Ya Allahu biha, ya Allahu biha. Unaona ya pili inavyopiga. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, bi husnul khatim. Allah ya Allahu
biha,
ya Allahu biha, ya Allahu biha, bi husnul Haya maneno umeketi kwako ukawa unayasema, utajisikiaje?
khatima. Raha.
Utajisikiaje?
Raha.
Sheikh, fanya haraka, maji bado yanahitajika. Utajisikiaje?
Raha.
Utajisikiaje?
Raha.
Alafu anatoka mtu asiyojua kuchanua ndevu anakusemeza haya ni bidaa mtume ya kufanya. Hawa wanaimba ushirikina. Ushirikina ni wewe, baba yako na mama yako. Tena nawachukia watu kama hawa mimi. Leo miziki inaimbwa, sisi tunawapa watu tauhid. Wazee wetu wale pale, waulize pale wazee wangu Kilwa Somanga kule, hizi ndio dhikri. Nenda katika visiwa vya Zanzibar pale, sehemu moja kunaitwa Tumbatu, athari hizo utazikuta. Ndio maana Allah akatusemeza ndani ya Qur'ani, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim.
Musa.
Leo asije mtu akakupumbazeni akasema dhikri haifai. Afai yeye na mke wake. Dhikri inafaa bwana. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kijana mmoja ama Sheikh Abdul Qadir Jailani kadasallahu sirra azizi anasema laiti Abdul Qadir angelipiga debe na mimi ningelipiga debe. Unapowasikia mawali wa Allah wakitajwa hawa wakina Sheikh Abdul Qadir Jailani kadasallahu sirra azizi, na leo nakufundisheni, semeni amin.
Amin.
Ukisikia anatajwa amekuja shekhe, umekuta sehemu au kasikia jina linatajwa Sheikh Abdul Qadir Jailani, unaitikia kadasallahu sirra aziza, kadasallahu sirra Huyu ni Sheikh Abdul Qadir.
aziza.
Ipo siku tutakuja kukupeni historia ya Sheikh Abdul Qadir Jailani kadasallahu sirra aziza. Huyu Sheikh Abdul Qadir alikuwa ni binadamu mwenye miguu kama mimi na wewe. Subhanallah. Sheikh Abdul Qadir aliwashangaza wazee. Aliwashangaza wazee. Sheikh Abdul Qadir aliwashangaza wazazi wake. Sheikh Abdul Qadir Jailani kadasallahu sirra azizi, watu walikuwa sokoni. Allahu Akbar. Katika kukaa kwao sokoni wanamuona Abdul Qadir Jailani anaingia na simba. Anaingia
na simba.
Fa ajabta nas, watu wakaona maajabu. Subhanallah. Simba yule, simba mnamjua. Mimi siku moja nilipata bahati ya kwenda Dar es Salaam Zoo kutizama wanyama, basi nikaambiwa Sheikh Sharif bwana, Time hii tunakupeleka sehemu ya simba. Basi Allah, tukaenda pale sehemu ya simba, kokolo kokolo, pepelo pepelo, kwa kwa. Tulipofika pale sehemu ya simba, basi simba alinguruma. Wallahi nilihisi mikojo kupita. Nikamwambia tafadhali naomba tuame stage hii, twende sehemu ya kuangalia wanyama wengine kama bata na kuku. Nenda pale Dar es Salaam Zoo utawakuta. Sema la ilaha illallah. Sasa Sheikh Abdul Qadir Jailani alikuwa anampanda simba kwa kumtaja nani? Wallahi ukidumu na adhkari. Mimi moja ya siri yangu nakupa. Sema la ilaha illallah. Wewe ukimuona mtu huko nyumbani
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio.
kapandisha majini, kapandisha majini. Wewe mwambie bwana, nenda kwa Sheikh Firdaus, utaangalia atakachokwambia. Wewe mtanie tu. Haya, nenda kamwingie Sheikh Firdaus, atakwambia bwana, mtu yule si mwezi, yani bwana, mtu yule achana naye. Sema la ilaha illallah. Kwa kumtaja la ilaha
illallah.
Nataka faida, nikupeni faida. Siri ya ushindi ni kudumu na la ilaha ni kudumu na kumtaja la ilaha
illallah, illallah,
ni kudumu na kumtaja la ilaha la ilaha Lakini sisi ya Rabbi, majumba yetu leo ni miziki, vile vipochi vyetu hukuti tasbih, hukuti watu katika mikono yao wana tasbih ya kumdhukuru Allah.
illallah, illallah.
Leo mtu na Samsung yake ana chati hani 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 hani, inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Sawa, tuwezi kudanganyana kwamba kuna watu hapa wasikilize miziki. Miziki tunasikiliza mara moja moja. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Lakini sasa isije ikafikia mahala ikawa too much. Ikawa Mtume anamwambia Abu Zarri Al-Ghifari, anamwambia ya Aba Zarri jaddidi safinata fa innal bahri hamiku.
too much.
Anasema usije kafikia pahala ukafanya mazambi mpaka shetani akakupiga saruti, dada wewe sikuwezi. Kumtaja la ilaha
illallah,
kumtaja la ilaha Tena Allah ukimtaja Allahu jamilu yuhibbul jamal, Allah anahitaji Sema la ilaha illallah.
illallah. La ilaha illallah.
Ukatumia fursa ukaona mtaja la ilaha
illallah.
Tasbih zinauza bei rahisi sana. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tasbih zinauza bei Sidhani kama kuna tasbih inauza milioni 1.
rahisi.
Wallahi hapana. Hata ukimwangalia Ukhti Farida pale anayo, huwa na hesabu hesabu na huwa anashindana naye. Sema la ilaha illallah. Hizo ndogo sana, baadaye nitakuonyesha yangu. Baadaye nitakuonyesha kwangu. Sema la ilaha illallah. Na washindane wenye kushindana kwa ajili ya la ilaha
illallah.
Ni Allah aliyosema, sio maneno yangu. Washindane wenye kushindana kwa ajili ya la ilaha
illallah.
Akasema mimi shoga yangu tunashindana. Tuna kwa kusoma Qur'an. Ndani ya siku mbili nimehifadhi, nimemaliza juzu 7. Ndani ya siku, ndani ya wiki nimesema la ilaha illallah mara 6,000 7,000. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mimi nashindana naye. Ukhti Farida huwa pia nashindana naye. Anakuja na kijasubiri hapa ananionyesha ana 6,000, ana 5,000. Sasa mimi toka asubuhi nishapiga milioni. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wengine katika daladala humu na kwa mtihani kubeba tasbih kama hii. Tena ukitaka uonekane mwenda wazimu, wewe nenda katika daladala, kaa siti ya nyuma, alafu chukue tasbih yako namna hii.
Subhanallah, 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 subhanallah. Basi wale utakaokuwa umeketi nao ile siku ya nyuma, mmoja mmoja ataanza mama kipande cha mtu. Tena watu wengine wana maneno mabaya, unasikia atakuwa ameiba mke wa mtu huyo. Inna lillahi. Lakini wewe ukakaa ile siti ya nyuma ukaanza kulapa, kaanza mashairi, matikiti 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 matikiti. Ndio nini sasa? Eti ukisema tikiti tikiti na muziki tayari umeshinda. Inna amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Firdaus TV, karibu.
Allah Allah Maulana salimna ya Allah Allah.
Ni Jumatano nyingine ya tarehe 21 ya mwezi huu hapa wa pili 2024 katika kituo cha Firdaus Dua Center ambacho kipo huko Kongole kwa Mkolea, Pwani huku.
Maneno haya ukiyasema utajikuta unafika mbali.
Na katika kituo hiki kama ilivyo ada, utaratibu wa kila Jumatano ni Jumatano ya dua ya nyungu, na kama ambavyo umeona dua hii imeanza tayari, na dua utaratibu wa inaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka pale itakapotimu swala ya dhuhuri.
Tusikizane jamani, sema la ilaha illallah. Unafika mbali kwa utaji wa kumtaja la ilaha la ilaha la ilaha. Inshallah, nilikuwa najaribu kusema na leo sio siku ya kusema, ilikuwa ni siku ya dua.
Basi tunadiriki swala ya dhuhuri na kila mtu anachukua nafasi yake kurudi nyumbani.
Semeni inshallah.
Pembeni yangu ni nyungu ndio ambayo imebeba dua ya Jumatano hii hapa ya leo, ni Jumatano ya nyungu, ambapo kila mtu ataingia kwenye nyungu hii kwa utaratibu ule ambao umepangwa, kwa ajili ya kuweza kung'arisha nyota, lakini pia kutoa nuksi, mikosi, lakini pia kwa wale ambao wana maradhi mbalimbali, kifua na vitu kama hivyo.
Tunaenda kufunga dua, tumebakiza siku chache zenye kuhesabika, si ndio jamani? Siku chache zenye kuhesabika. Ramadhani is coming. Ramadhani is on the way coming. Ramadhani inakuja. Huu ni mwezi mtukufu wa Shaabani. Mwezi mtukufu wa Shaabani alikuwa bwana mkubwa mwenyewe anasema, bwana mkubwa ni Bwana Mtume Muhammad.
Nyungu hii inasaidia vitu vingi sana. Tunapewa nguvu kubwa na maji ya Fathul Jasad, maji ya mchanganyiko wa aina 7 ambayo yanapatikana katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center.
Kutamba imo, ukimwona mtu apendi sifa, huyo akili yani.
Hutopata maji haya sehemu nyingine yoyote isipokuwa Firdaus Dua Center, kwa sababu maji haya yana baraka ambayo pia yamesomewa na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri.
Mwanadamu aliyokamilika lazima apende sifa. Mwambie mwenzako penda sifa.
Lakini tukiachilia mbali kusomewa, ni maji ambayo yana mchanganyiko wa aina 7 ya maji.
Penda sifa. Mtume na yeye alikuwa anapenda sifa,
Kwa hiyo hapo unaweza kuona ni maji yana maajabu kiasi gani.
anapenda
Na maajabu mengine ya maji haya yanatibu maradhi yote isipokuwa uzee na kifo peke yake.
unasemaje? Hata wakati Mtume sallam anakufa alimwambia malakal mauti, baba wewe koma, unajua unachukua roho ya nani?
Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado hujapata maji haya Fathul Jasad, unaweza ukatumia namba ambazo ziko hapo chini kuweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kupata utaratibu ni vipi utapata maji haya Fathul Jasad.
Akatamba kidogo, sema la ilaha illallah. Kuwa na adabu zako, kuwa na adabu.
Jumatano ya nyungu inaendelea kama ambavyo unaona Sheikh Sharif Al-Qadri akiwa anazungumza na wanafamilia wa kituo hiki ambao wamejitokeza siku hii hapa ya leo kwa ajili ya kuwapa elimu.
Mimi hapo anaponiona siwezi kukamatwa na polisi, yani aje nipake katika defense, never. Bwana Firdaus unahitajika, mimi si ni shekhe, anambia tangulia, nitakuja.
Kwa hiyo miongoni mwa yote ambayo yanapatikana hapa, darasa pia linapatikana katika kituo hiki cha Islam cha Firdaus Dua Center.
Sio tumeelewana vizuri? Ndio ilivyo yani.
Naitwa Farida Saif, niko na wewe hapa sana mpaka dua itakapomalizika.
Sasa Mtume anamwambia malakal mauti, bwana utulie tena, utulizane kabisa, unachukua roho ya nani?
Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Ya Bwana Mtume Muhammad. Malakal mauti anamwambia ya Rasulullah, nachukua roho yako kana kwamba ninachukua roho yangu mimi. Bismillah la ilaha illallah. Lakini Mtume Muhammad sallama mwezi huu mtukufu, mwezi mtukufu huu wa Shaabani alikuwa ni mwenye kusema hivi, sema la ilaha illallah.
Malizia,
Mwezi huu Ramadhani,
Na kama ambavyo unaona kila mtu akiwa amejitokeza katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center, na hapa watu wakiwa wanapewa dawa ya nyungu, maji haya dawa ya nyungu.
hebu muulize mwenzako, Ramadhani inakuhusu? Ramadhani inakuhusu? Sema la ilaha illallah.
Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ukihudhuria katika dua hizi za Firdaus Dua Center, ambao kituo kipo huku Kongole kwa Mkolea Pwani huku, na maji ya Fathul Jasad kila mtu akiwa ameyashikilia mikononi.
Ramadhani inamhusu yule aliyeamini. Wanga wasikie huko walipo, wachawi wasikie huko waliko. Na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kabla ya wiki hii kumalizika ipatikane ajali ya kugongwa mchawi.
Ni kusihi tu kuweza kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini kwa ajili ya kuweza kupata maji haya ya Fathul Jasad.
Hebu mtizame mwenzako anaitikie amin. Allah ajalie wachawi kama wameoana waachane,
Darasa likiwa linaendelea kama ambavyo unaona watu wakiwa wanafurahia kila ambacho Sheikh Sharif Firdaus anawaambia humu ndani.
watoke na bawasiri katika haja zao,
Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika kituo hiki ni kupata darasa, lakini pia darasa ambalo lina elimu, lakini pia linafurahisha ndani yake.
wakiwa mama zenu, baba zenu, waume zenu,
Endelea kutufuatilia Firdaus TV, tunakwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
na wanawasikia wasungu kazi mnayo.
Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Mimi nayesema mme wao, sema la ilaha. Mimi mme wao hata sipati shida, sababu si wake zangu. Mwanamke mke wako unaweza kumtia hata vibao. Sasa na wewe jitoe akili ushike beki useme bana mimi ni wa kajaribu. Maana kuna watu wengine wanaona sisi tuna act tunafanya mazingaombo. Hata usichukue meki. Ingia status andika mimi mme wa wachawi au mimi mke wa wachawi. Andika basi tu. Au pita pita mtaani tu, haya maneno yaseme wiki mbili. Wallahi wiki mbili nyingi.
Yes, hata kimaskala maskala maskala maskala. Mimi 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 baba lao la wachawi wachawi wachawi. Sema kama hujaamka asubuhi mdomo umeangalia Chalambe au umeangalia Nungwi kule, utakuja kuniambia wachawi viumbe wabaya, wachawi wachawi watu wabaya, wachawi wachawi, Mungu awalaani. Mimi dua zangu ziko pale pale. Masheke mimi wananifuata, masheke mimi wana Sheikh Sharifu, hebu jirekebishe katika matamshi yako, waombee dua Allah wabadilishe wawe wacha Mungu, wafanye ibada. Mimi never. Mchawi, mchawi mimi nimwombee dua nzuri. Mchawi Mungu alijalie sije kutokea, hata kama ni mama yangu mzazi, maadamu unaroga la muomba Mungu ufe kifo cha kidhalili, yani ufe hali ya kuwa umeweka vidole vyako sehemu ya haja kubwa. Wachawi leo, wachawi wamekufikisha mahala wewe 100 nyekundu na hiyo na mtihani kwako, wengine mpaka 1000 ya kununua maji ya dua mnashindwa. Wanga wamekufikisha mahala wewe hauli ubwabwa mpaka siku ya Idi. Wanga wana maana. Mimi nikimwona mtu kwanza anamtetea mchawi, sina urafiki naye. Mchawi niulize sisi, Allah anasema fasualu ala dhikrillahi in kuntum la ta'lamu, si ndivyo jamani? Waulize wajuzi ikiwa nyie hamjui, waulizeni wajuzi ikiwa nyie. Mchawi anapoingia katika chama cha kichawi, moja ya masharti anaambiwa, sikiliza mama zangu, wallahi viapo vya kichawi mimi ninavyo kichwani, na ninasema sana siri za wachawi, japo kuna baadhi ya watu wanasema ukimwona mtu anasema mambo kama haya ujue na yeye yumo. Nimo kweli, na wewe ingia. Mchawi. Na mimi mada hizi hata nikienda Ikulu kwa Mama Samia, mbele ya Mama Samia, na wasema wachawi. Ukinialika shughuli yako yoyote, ukinipa meki, na wasema wachawi. Mimi usikilizi CD yangu yote, lazima utakuta neno wachawi. Uangalie posters zangu, sijui TikTok, sijui Instagram, lazima utakuta neno wachawi. Na wachukia viumbe hawa. Unaambiwa mchawi ile siku ya 10 na ngapi, 16 anapoingia katika chama cha kichawi, anaambiwa akafukue maiti iliyozikwa siku 60. Baada ya kuifukua, kama ni mwanaume unafukua maiti ya kiume, unafanya nayo tendo la ndoa. Wallahi wa billahi, hata msafu na ushika mimi huu. Kama ni mwanamke unamtafuta mwanamke, unafanya naye tendo la. Wana maana. Kila mchawi, kila katika nyumba yake inabidi awe na lita 20 ya mafuta ya mtoto. Wachawi wanachukua mtoto mdogo, wanamfunga na majani ya mgomba, wanamchoma, wanapata mafuta ya mtoto. Kila mchawi humu kiunoni amefunga shanga ya utumbo wa mtoto. Halafu anatokea mtu, wachawi wazuri, waombe dua wafanikiwe. Unamjua mchawi? Wallahi hizi sio, hebu mwambie mwenzako hii sio hali yako. Hii sio hali yako. Paka analia kama mtoto mdogo, paka. Paka analia kama mtoto mdogo. Paka anakuita jina lako, paka, paka. Tena unakuta mingine mibibi, bibi wewe ushazeeka meno ya mbele una, kwa nini usiswali wewe bibi Mwajuma wewe? Tena kituko unakuta mwanga limevaa juba kubwa kama Liislamu kweli. Ramadhani shada la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan. Kwake ana misukule 70. Wanga mlipo kufeni. Wachawi. Wachawi. Kuna mbaba mmoja aliletwa jana maskini, hapa kitu kimeoza pap. Kaoza limevimba hivi. Ukisoma dua linacheza cheza hivi. Lina hivi. Halafu linajibilingisha hivi. Wallahi niliweka anakaa kule mlamleni. Atakuja nadhani leo ajaje. Limevimba hivi. Ukimsomea hata alifu naona linazunguka. Lina kama vile macho miwili linacheza cheza.
Sema shekhe, nishapoteza mabilioni, leti ningelikuwa najenga ningelijenga ghorofa. Halafu nyie mnacheza na uchawi. Ndio maana kila siku nakusemezeni mnapokuja hapa mwe serious. Mtu mwingine haji na chupa leo kama siku ya Jumatano anakwenda kuokota nje pale. Uchawi unanunuliwa. Usiende kwa mganga kwambia au umerogwa, kanunua kufuli. Unanunua kufuli, haya nafungua. Piu. Eti ndio
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio.